Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelee na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Na ikiwa bado hujabonyeza neno subscribe hapo chini, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa pale tutakapoiposti. Leo insha Allah tutaingia katika swala ambayo unatakiwa uswali usiku wa 8 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani ikifika Ramadhani ya 8 unatakiwa uiswali swala hii wakati wa usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa vitu vingi sana utakapokuwa unatekeleza swala hizi zote katika mwezi wa Ramadhani. Al-lailatu thamina, usiku wa 8, yusalli rak'ataini, utaswali rakaa mbili tu. Rakaa mbili hizi utanuia na waitu usalli rak'ataini salatun lailatu thamina min shahr Ramadhan. Nawaitu usalli rak'ataini salatun lailatu thamina min shahri Ramadhan. Ukishatia nia hiyo utafunga sala yako. Yaqra'u fi kulli rak'ati bi ummi alqur'ani, kila rakaa moja katika hizo rakaa mbili, katika hizo rakaa 8 utasoma alhamdu mara moja, wa qul huwallahu ahadi 12 marra, na utasoma qul huwallahu ahadi mara 12, wal mu'awwadhataini na falaqi na nasi 12 marra, mara 12. Kwa katika kila rakaa, maana utasali rakaa mbili mbili kama vile salatu tarawih, utatoa salamu. Kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja, kul huwallahu ahad mara 12, kul a'udhu birabbil falaq mara 12 na kul a'udhu birabbin nas mara 12. Kisha unasali kama kawaida. Ukimaliza rakaa zote 8, wa yaqra'u hadha ad-du'a ba'da salam, ukishatoa salamu utasoma dua hii: Allahumma rzuqni fihi rahmatal aitam wa it'ama at-ta'am wa ifsha'u salam warzuqni fihi suhbatal kiram wa mujanabatal latham bitawlika ya amalul amilin. Narudia tena dua. Baada ya kutoa salamu utasoma dua hii rakaa zote 8. Taka ile rakaa ya mwisho ya 8 ukianza kutoa salamu ndipo utasoma dua hii: Allahumma rzuqni fihi rahmatal aitam wa it'ama at-ta'am wa ifsha'u salam warzuqni fihi suhbatal kiram wa mujanabatal latham bitawlika ya amalul amilin. Hii ndio dua ambayo utakaoisoma. Nini tafsiri yake? Kwa sababu unapoomba lazima ujue unaomba nini. Tafsiri yake inasema, Allahumma, e Mola wangu, ruzuqni fihi, ni ruzuku ndani yake, rahmatul aitam, kuwahurumia mayatima, wa it'ama at'am, na uniruzuku niweze kulisha watu chakula, wa ifsha'u salam, lakini pia nitoe salamu, warzuqni fihi suhbatal kiram, na uniruzuku ndani yake urafiki uliokuwa mzuri na wewe, wa mujanabatil latham, na uniepushe na madhambi, bitaulika, kwa ukubwa wako, ya amalul amilin, ewe mwenye kutia watu tamaa. Unamwomba Allah akupe mambo hayo. Inshallah dua hii utaisoma baada ya raka ya 8 mwisho. Ukishamaliza raka zote 8 ndipo utasoma dua hii, utamwomba Allah kujalie mambo haya inshallah khairi. Mimi sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.